Nimefanya jitihada za huku na kule, nimeweza kumtibia na mpaka amepona huyo.
Ulishindwa kutumia hekima kama mtu mzima. Leo umepata gani akili ya kumbeba mwanao kumrudisha baada ya kumfukuza?
Wewe usimtie upofu huyo.
Nimesema hivi, nyumba yangu sina mipaka ya kupangiwa.
Nasema hivi, huyu ni mke wenu, sasa ni juu yenu, ni juu yenu, ni juu yako wewe na mwanao.
Nimetoka kwenye nyumba yangu ile nyingine nimehamia hapa. Nendeni bwana, sisumbue.
Kama mumtaki, akirudi nyumbani ana vitu nakurejesha.
Huyo atoka hapa nje, hapa ingii. Aende huko.
Usiwe na wasiwasi wa aina yoyote, kwa sababu hapa ndipo ulipoolewa. Hawawezi kukurejesha nyumbani kienyeji yenyeji tu. Kuna taratibu zake ambazo zitakazo kufanya kwamba wewe uweze kurejea nyumbani.
Mjomba, wewe unaongea tu, mimi huko utakaa kuwa mwenyewe. Mimi sitaki hata kuongea na mtu kwa sababu yanaonikuta ni madhila kila kukicha.
Sasa ndio wewe ni muolewa, wewe ni muolewa, huwezi kurudi nyumbani kienyeji yenyeji, jambo ambalo haliwezekani, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kama walikuoa kwa sherehe na nini na kila kitu, walikuja wengi, walikuja kukuoa wewe. Leo hii matokeo yake ulikuja na vitu vifaa chungu nzima, tukanunua tukafanya gharama chungu nzima. Odi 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 odi.
Karibu.
Asante,
Karibu.
asante.
He, makubwa. Drama imeanza nyingine tena, leo imekuja mpya.
Shikamoo.
Hakuna tatizo lingine lolote.
Shikamoo.
Nilichoamua kwamba ni kumleta huyu mke wenu abaki hapa kuendelea na maisha yake, kwa sababu namuona nyumbani, namuona
Mama, sina kusalimia. Shikamoo.
Marahaba.
amekuja hapa nyumbani kwangu tu kienyeji yenyeji, ananiambia kwamba mimi sitaki kwenda kukaa tena kule na wala sitaki tena kuishi.
Hebu ongea vizuri, hata sikuelewi naona.
Nikamwambia kwamba kwa hiyo mimi siwezi kukaa na mke wa mtu, nimekuleteni mke wenu.
Ongea vizuri kama mwanamume nikusikie, una shida gani?
Sasa kusuka au kunyoa mtajua nyinyi wenyewe, kwa sababu amerudi huyu hana vitu vya aina yoyote. Kuna vitu chungu mzima wakati mnakuja kumuoa, kuna vitu kadhaa wa kadhaa alikuja navyo hapa, lakini sivioni. Namuona anakuja na hicho kikapu cha nguo hizo mbovu mbovu, nguo zake ziko ndani, makabati, vyombo, vitanda na vitu vingine kadhaa wa kadhaa, sivioni. Sasa leo mnamrejesha yeye tu, maana yake nini?
Naomba nisikize kwa makini. Sawa? Nisikilize kwa makini. Wewe si ndo mjomba wake?
Mimi ndio mjomba wake.
Wewe si ndo unakuja kumwaga ule upupu pale? Wewe mjomba mtu unatakiwa uwe na busara kwanza.
Nasema busara gani?
Kwa sababu huyu mapema nilimwambia kwamba akutafuteni familia tukutane. Hicho unachokisema wewe mimi nilishakiandaa mapema sana, lakini nilishindwa kutumia hiyo busara. Leo nisikilize kwa makini, uliongea nilinyamaza. Sawa? Hapa ni nyumbani kwangu, umekuja kwa hekima na ukae kwa hekima na tusikilizane. Tunaongea hapa sote ni watu wazima. Leo hii badala ya kumtimua hapa nyumbani kwangu ndio maana umuhimu wa kumleta yeye. Sasa ninachosema hivi, humu ndani haingii. Nisikilize vizuri.
Nisikilize mimi, wewe umemfukuza huyu, umemfukuza kama mnamfukuza, kama mtaki aje na taraka, aje na taraka mkononi.
Nisikilize, nimekwambia hivi, humu ndani haingii. Naomba nisikilize. Umeshanielewa? Talaka itamfuata nyuma wakati anakuja mumewe.
Hilo mimi silitambui.
Umenielewa?
Mimi huyu simpokei,
Mjomba, hujamuweza huyu.
Kama shida vitu, ingia ndani mbebe vitu vyenu.
mimi simpokei, mimi simpokei kama mtu.
Ndio kama umpokei, mimi nafunga mlango wangu, simpokei.
Chukua, ingia ndani, utajua wewe mwenyewe.
Mimi mchawi. Wewe mwenyewe ulikuja kumwangalia ukathibitisha mimi mchawi.
Nasema hivi, ndio wewe mchawi, kwa sababu mimi nimefanya jitihada hizi za huku na kule, nimefanya jitihada za huku na kule, nimeweza kumtibia na mpaka amepona huyo.
Wewe ukanithibitisha mimi mchawi. Ulishindwa kutumia busara. Ulishindwa kutumia hekima kama mtu mzima. Leo umepata gani akili ya kumbeba mwanao kumrudisha baada ya kumfukuza?
Wewe usimtie upofu huyo.
Nimesema hivi, nyumba yangu sina mipaka ya kupangiwa.
Nasema hivi, huyu ni mke wenu, sasa ni juu yenu, ni juu yenu, ni juu yako wewe na mwanao.
Nimetoka kwenye nyumba yangu ile nyingine nimehamia hapa. Nendeni bwana, sisumbue.
Kama mumtaki, akirudi nyumbani ana vitu, ana vitu vyake vyote na talaka pia vile vile.
Huyo atoka hapa nje, hapa ingii. Aende huko.
Lakini simlete tu kienyeji yenyeji. Wewe hapa umeshafika.
Mjomba, nilikwambia mimi mjomba, nilikwambia mjomba.
Hapa ndio nyumbani kwako. Hawakutaki, wakupe vifaa vyako vyote, wakupe na talaka, ndio nitakupokea mimi na si vinginevyo. Kienyeji tu siwezi kupokea. Na hao watoto uliozaa naye wao wenyewe utaacha, mimi nitakupokea wewe tu. Wakitimiza hivyo vifaa, wakikupa vifaa vyako, wakikupatia na talaka yako, unakuja wewe kama wewe, ndio nitakupokea. Hao watoto wao waachie.
Mimi sijazaa naye bado mjomba, si ndo kwanza nina mimba.
Kama hujazaa naye basi rudi nyumbani. Mimi nimeshamaliza. Hawezi kunisumbua mimi kuniletea nini, lakini nyumbani usije ukakaa.
Kwa mjomba, mnanitelekeza.
Nasema hivi, sikutelekezi hapa, si kwa mumeo ulipoolewa. Kukuchinja watakavyofanya namna vile watakavyotaka kufanya.
Sasa mtu unaona kashafunga mlango wake,
Ni juu yake. Atakapokuja huyu mumeo, atakapokuja mumeo ndio atajua wapi atakupeleka. Kama mtakwenda kulala guest, mtakwenda kuishi wapi, au sehemu nyingine yoyote ile. Lakini mimi siwezi kukupokea kienyeji. Nitakupokea kienyeji na wakati huo walikuoa kwa sherehe na kila kitu, nikakukabidhi vifaa mbalimbali, vitanda, makabati, vyombo mbalimbali ulikuja navyo kwa mumeo. Leo wanakurudisha na hichi kikapu. Hiki kikapu kibovu hiki. Maana yake nini?
Mjomba, shikamoo mjomba.
Marhaba.
Habari ya kwako?
Njema tu.
Sogea kidogo basi mjomba.
Asante bwana.
Ase, pole kwa haya ambaye ameweza kuwakuta mjomba.
Naam.
Ase, Naona mambo yamekuwa ni mengi, sijui tufanyaje hapa. Dada Latifa, vipi?
Safi.
Mbona naona kama upo na huzuni sana na mjomba anapiga kelele sana. Shida ni nini? Mmeshindwa kuelewana?
Nitaacha kuwa na huzuni kwa staili hii. Kila kukicha ni mimi tu. Mjomba ndo kama hivyo kakataa mimi nisikae nyumbani kule. Nirudi huku huku. Ndo nimerudi tena.
Mjomba.
Mama naye hataki.
Mjomba, huyu binti ametoka kule na amekuja nyumbani, amewambia kabisa amefukuzwa, na aliyomfukuza ni huyu mama, na wewe umeshuhudia, halafu bado unataka kumwacha hapa.
Naam. Ndio. Ndio. Yeah.
Mnampenda kweli binti yenu?
Mimi binti yangu nampenda sana, tunampenda sana, familia yote tunampenda huyu binti. Mtoto ikiwa amezaa dada yangu, mimi nitamchukia. Mtoto wa dada yangu ni wa kwangu mimi, wa kwangu mimi ni mtoto wake dada yangu. Siwezi kumchukia mtoto wangu hata siku moja, na hakuna mtu yeyote anaweza akamchukia mtoto wake. Hakuna kitu kama hicho. Bali huyu aliolewa kwa ndoa, na kama hawamtaki, nilimfanyia sherehe ya harusi, akaja kwa mume kwa gharama kubwa sana tulifanya. Tulimnunulia vifaa mbalimbali ikiwemo vitanda, vyombo, makabati na vitu vingine kadhaa kadhaa, kabati la nguo, kabati la vyombo na vitu vingine kadhaa wa kadhaa.
Ndio.
Tulimleta, anakuja kwa mume kuja kuanza maisha mapya. Lakini hatimaye ajabu la kushangaza ni kwamba huyu anamrejesha na kwamba sisi hatumtaki, rudi nyumbani kwenu ukaishi. Anarudi akiwa na kikapu hiki hapa, vifaa vyote wamezuia wao. Maana yake nini? Vitanda vyake, makabati yake yako hapa, na taraka hana. Huyu mimi siwezi kumpokea huyu pasipokuwa na taraka.
Lakini mjomba, kwa sababu nadhani huyo kivyele mwenzio amekwisha kukataa, utakiwa tu usikilize tu hilo ambalo amekataa, uondoke na mtoto, kwa sababu anaweza akamfanya kitu kibaya hapa, hasara ikabaki kwako.
Wamesha huyo mama mkwe wake ameshamroga huyu. Mimi nimehangaika huku na kule, nimehangaika huku na kule, mashariki na magharibi, kwa ajili ya kunusuru maisha ya huyu mtoto wangu. Hatimaye nimeweza, Mungu amesaidia. Walifikia hatua kumtia upofu wao.
Yes.
Walifikia hatua kumtia upofu wao.
Ndio, ndio.
Lakini nawaambia kwa sasa hivi hawawezi kufanya kitu chochote juu ya huyu. Bali mimi ninachohitaji ni kwamba kama hawamtaki basi wampe taraka yake, akirudi nyumbani mimi nampokea na vyombo vyake tulivyomgharamia ambavyo alivyokuja navyo hapa, ikiwemo haya makabati, nakwambia makabati, vitanda na vitu kadhaa kadhaa alikuja navyo hapa.
Yes.
Kwa nini wamrudisha aje yeye na hiki kikapu?
Okay. Dada Latifa, upo katika nyumba hii.
Mimi siwezi kumkataa, wakimtekeleza hayo mimi nampokea, kwani si mtumwa huyu?
Latifa, vipi? Utakaa hapa mpaka muda gani? Maana mama kaingia ndani, mjomba anataka kukuacha
Mimi nakwenda zangu, sina zingine.
na ndio huyo naona mjomba anakuacha sasa hapo.
Mimi nakwenda zangu.
Sijui inakuwa shida ni nini hapa. Latifa, unatarajia kukaa hapa kwa muda gani?
Mimi hata sielewi.
I say. Mambo ni magumu sana. Mambo ni magumu sana. Pole.